Kwenye maeneo yao watatoa ratiba na wafugaji watatangaziwa ili waweze kupeleka kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kupata chanjo. Na hadi sasa tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri, tayari chanjo zimekwisha kufika halmashauri zote 184 nchi nzima. Tayari heleni zimekwisha kufika, na kwenye kampeni hii Mheshimiwa Waziri itaambatana na utambuzi wa mifugo. Na utambuzi huu tutaweka heleni za kielektroniki kwa ng'ombe na mbuzi na kondoo watakaochanjwa. Na kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais pia ametoa ruzuku ya 100% kwa heleni zote. Kwa maana hiyo ng'ombe atakapochanjwa mfugaji atachangia ile shilingi 500, atawekwa na heleni ya kielektroniki na ataingizwa kwenye mfumo. Kwa mbuzi na kondoo atachanjwa kwa shilingi 300, atawekwa na heleni, ataingizwa kwenye mfumo. Lakini mwanzoni, Mheshimiwa Waziri, heleni moja ilikuwa inauzwa 1750 kwa ng'ombe na punda na shilingi 1000 kwa mbuzi na kondoo. Kwa hiyo maana yake ni ruzuku ya 100% kwa vifaa vyote vya utambuzi, na vyenyewe tayari vimekwisha kusambazwa kwenye halmashauri zote pamoja na kifaa chake cha kuvalishia. Kwa hiyo kwa maelezo haya Mheshimiwa Waziri, labda niongelee tu na faida mbili au tatu kwa ajili ya utambuzi. Kwa nini tumeamua kufanya utambuzi? Tumeamua kufanya utambuzi kwa maana ya kwanza, kukidhi vigezo vya masoko ya kimataifa. Mifugo yetu na mazao yetu ya mifugo yanapouzwa kule yalikuwa hayajulikani yamezalishwa wapi, yametokea wapi, na kama kuna shida sokoni inakuwa ni rahisi kwao walionunua kuyaondoa sokoni, kwa maana ya kuepusha usambaaji wa magonjwa. Lakini kuna changamoto kubwa ya wizi wa mifugo. Heleni itakayowekwa kama tutakavyoonyeshwa na mtaalamu wa TEHAMA kwenye eneo la kuchanjaji ni heleni ya kielektroniki inayobeba taarifa za nchi, mkoa, wilaya, kata, kijiji, mfugaji na mfugo mwenyewe, pamoja na huduma ambazo atakazokuwa anazipata wakati wa maisha yake kabla hajachinjwa ama kuuzwa nje ya nchi. Kwa maana hiyo, mnyama huyu kama atakuwa amepotea, ni rahisi kuiangalia ile barcode. Na uzuri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais amenunua vishikwambi kwa ajili ya maafisa mifugo nchi nzima, na mfumo huu wa utambuzi utakuwa ndani ya vile vishikwambi. Hivyo mnyama yule akipatikana, ukiskani ile barcode itakuletea taarifa za nchi, mkoa, wilaya, kata, kijiji, mfugaji na picha ya yule mnyama itakuwa ndani ya ule mfumo. Kwa hiyo tunaenda kukomesha kabisa historia ya wizi wa mifugo, lakini pia umiliki halali wa wafugaji utakwenda kuonekana. Walikuwa wanashindwa kukopesheka wafugaji, lakini pia walikuwa hawezi kupewa bima mifugo yao inapopatwa na majanga. Lakini kwa sasa baada ya kufanya utambuzi huu unakwenda kusaidia wafugaji wetu kukopesheka, lakini pia wataweza kulipia bima mifugo yao. Mheshimiwa Waziri, kwa machache haya ambayo nimeelezea kwa ujumla yatafanyika nchi nzima, na leo amekusaidia Mheshimiwa Waziri, umezunguka zaidi ya kilomita 6,000 mpaka kufikia leo mikoa yote ambayo umetembelea kukagua na kushuhudia maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyazindua mkoani Simiyu. Kwa hiyo tunakukaribisha ili uweze kutoa maelekezo mengine kwa wafugaji, na baada ya hapo tutafika kwenye eneo la uchanjaji, kwa sababu pia kila eneo lina mila zake. Mheshimiwa Waziri, tulio eneo hili hapa wafugaji hawapendi kuchanganya makundi yao, hivyo imekuwa changamoto kuwaweka kwa eneo moja. Ndio maana hata hapo unaona kuna zizi la kwanza, tuna zizi jingine, tuna zizi jingine na wengine wako eneo la kuchanjia. Hivyo tutakapokwenda kule wengine watasalia hapa kwa ajili ya usalama wa mifugo yao. Kwa hiyo tungetamani ukawapatia maelezo na maelekezo ya ujumla ya serikali, na baadaye tutashuhudia uchanjaji. Mheshimiwa Waziri, niombe kuwasilisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bahi Dodoma.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na nafasi ambayo imetufanya tumeweza kukutana siku hii ya leo katika tukio hili muhimu la uchanjaji pamoja na uwekaji wa alama kwa mifugo yetu kama ambavyo imeelekezwa. Hii ni kampeni ya kitaifa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliizindua katika mkoa wa Simiyu nadhani mwezi uliopita. Mheshimiwa Waziri, naomba nikukaribishe sana kwanza hapa Bahi ambayo ni fahari ya Dodoma na Dodoma ambayo ni fahari ya Watanzania. Bahi kiasili, shughuli kubwa za kiuchumi ni ufugaji pamoja na kilimo. Kuna ng'ombe wengi zaidi, mbuzi wengi zaidi na kuku wengi zaidi kuliko binadamu. Ndio maana mkoa huu, ndio maana wilaya hii ikachaguliwa iwe ni wilaya ya kwanza ya kufanyia haya ya uzinduzi wa hili swala. Mimi binafsi na wananchi wote wa Bahi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea chanjo, madawa ya kutosha yenye ruzuku kwa ajili ya kuibadilisha, kwa ajili ya kubadilisha ufugaji kuwa ufugaji wa kisasa zaidi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri kwa sababu ndio mwenye dhamana, ndio ambaye umeweka mpangilio mzima wa vipaumbele vya nini kikifanywa tutakuwa na mapinduzi makubwa katika masuala ya ufugaji. Tunakushukuru wewe binafsi kwa kuja hapa, umezunguka mikoa yote, umekuja hapa, tumekuona. Hii inamaanisha ni utekelezaji wa sera za chama kinachotawala ambacho ndio kinaisimamia serikali yetu na utekelezaji wa yale ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameahidi kwa Watanzania katika kipindi cha miaka mitano, minne ikiwa ni miaka ya kwake na ambayo inakaribia inafika ukingoni. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana Mheshimiwa Waziri hapa Bahi, nikukaribishe sana katika mkoa wa Dodoma ili uweze ukashuhudia na kuzindua hili zoezi ambalo manufaa yake mkurugenzi amekwisha kuyaeleza ni makubwa mno mno, si kwa wafugaji tu bali kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu ng'ombe akichanjwa, akiuzwa akiwa na afya nzuri, faida ina mzunguko wa pesa unakuwa ni mzuri na ni mkubwa zaidi. Ng'ombe akitambuliwa na kujulikana kwamba huyu ni wa nani, tutapunguza sana masuala ya uwizi na vitu vingine. Kwa haya mafupi, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Waziri ili uweze ukazungumza machache.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ufugaji maisha yetu. Ndugu wafugaji wenzangu, tukiongozwa na kaimu mkuu wa mkoa wetu na mkuu wetu wa wilaya ya Bahi. Nimetambua na nimeona kuna mwenye duka yuko hapa, na isingekuwa vema mimi muuza duka nikasema kabla ya mwenye duka. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Bahi ili aseme, maana tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Walituamini wakatukabidhi. Sasa natamani nisikie machache kutoka kwake kabla sijasema mie. Karibu sana mwenyekiti wangu.
Bahi,
Fahari ya Dodoma, fahari ya Tanzania.
Dodoma. Mheshimiwa Waziri, asante kwa nafasi. Sisi Chama cha Mapinduzi, hata nisingepata nafasi hii, tunaridhika na tunajua Nini kinafanyika na serikali chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kufanya uzinduzi wa chanjo na utambuzi wa mifugo ndani ya wilaya yetu ya Bahi ni heshima kubwa sana. Sisi kama wafugaji, sisi kama wananchi wa wilaya ya Bahi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya na mkoa wa Dodoma, tunaitambua na kuiona heshima hii kwetu kwamba ni kubwa. Nitoe tu ahadi, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ametoa ruzuku kubwa sana. Nafahamu kama miaka miwili hivi zoezi lilikuwa liendelee la kuweka hizi heleni kwa maana ya utambuzi pamoja na uchanjaji, lakini watu walikuwa wananung'unika kwamba gharama yake ni kubwa sana. Lakini leo mkurugenzi hapa ametupitisha kuona jinsi gani serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ilivyo sikivu na gharama imebeba kubwa, ni jambo la kupongezwa sana. Kwa sisi tunakubali kwa sababu tuna mkataba na wananchi na tunakwenda Oktoba kwenye uchaguzi, na tayari ilani ya Chama cha Mapinduzi tumepitisha kwenye ule mkutano mkuu wa mwezi huu uliopita, mwezi wa sita, ilikuwa tarehe 27, 28, mwezi wa tano tafadhali. Na tulishampitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano ule wa Januari tarehe ile ya 19 kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Hatuna shaka kwa yale yaliyofanyika ni makubwa. Sasa tumekuja leo kwenye mifugo, hatuna shaka watu wataelewa kazi inafanywa na serikali ya CCM. Mwezi wa Oktoba watu watakwenda kutiki. Niwapongeze na niwatakie kila laheri kwenye uzinduzi huu, na kazi hii ni njema ifanyike ili wafugaji wetu wawe na mifugo ambayo ni bora, ambayo hata ukipeleka ukienda mazao yote ya mifugo pamoja na nyama, ngozi na kila kitu, ukipeleka nje inakuwa na soko lililo bora, kwa sababu tayari mmeshatengeneza utaratibu wa kuchanja na kufuga na kutambua mifugo ilikuwa wapi, imetumia chanjo ipi, mpaka sasa hivi usalama wake ukoje. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa nafasi na kwa kweli tunawapongeza sana. Hatuna shaka tunaona ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni mkataba na wananchi inavyotekelezwa. Asante sana. Sorry.
Asante sana mwenyekiti, na kwa kuwa ninaye mwenye jambo lake pia hapa tuko naye mwenyekiti wetu wa wilaya hii ya Bahi, natamani naye aseme maneno kabla mie sijasema. Mwenyekiti, karibu sana.
Ndugu ya Bahi na ndugu viongozi mliopo, kwa kweli sisi wafugaji wa wilaya ya Bahi tunashukuru sana kwa zoezi hili kwa kuja kuzindua chanjo kwa ajili ya mifugo yetu. Sina la zaidi, nasema karibuni sana katika wilaya ya Bahi. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti. Sasa naweza kusema maana wenye shughuli yao wote wamesema, nikitambua uwepo wa kaimu mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma kaka yangu Joakim ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Bahi. Natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Bahi kaka yangu Sima, lakini natambua uwepo wa katibu tawala wetu mkoa wa Dodoma anayeshughulika na shughuli tulizonazo leo. Natambua uwepo wa wote tulioko hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ufugaji maisha yetu.
Maisha yetu, ufugaji.
Naomba mniruhusu nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuianza ratiba yetu hii asubuhi hii hapa nyumbani Mayamaya wilaya ya Bahi kwa ajili ya kuendelea na mchakato na kazi aliyotuanzishia Daktari Samia Suluhu Hassan pale mjini Bariadi tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, naomba mniruhusu niwaletee salamu zake Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilimuaga nikamwambia naendelea na lile zoezi, na leo niko nyumbani Dodoma. Nilifanya Dodoma iwe ya mwisho, maana leo tunahitimisha uzinduzi wa chanjo na utambuzi wa mifugo kwenye mikoa yote, na tumekuja kuhitimishia Dodoma. Na Dodoma sio Dodoma mjini, ni hapa wilayani Bahi. Nilimwaga nikamwambia nakwenda kwa sababu natambua kule Bahi kuna wafugaji wengi, na Mheshimiwa DC umesema vema, Bahi tuna mifugo mingi kuliko wanadamu. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni kigezo cha sisi kusema lazima tuje tumalizie hapa Bahi. Mheshimiwa Rais akanielekeza niwaambie yafuatayo wafugaji wa Bahi, wafugaji wa Dodoma na wafugaji wa Tanzania. Mheshimiwa Rais kaniambia niwaambie anawapenda sana wafugaji wa nchi hii na anatamani kuona tunaongeza thamani ya mifugo yetu tuliyonayo. Ameniambia niwaletee hizo habari na kwamba hatamani tu, ila ameamua kutuwezesha kwa vitendo. Mheshimiwa Rais alituelekeza tuanze mpango wa maboresho wa sekta ya mifugo kwa muda wa miaka 5, na tunauanza mwaka huu 2025, tunakwenda kuhitimisha mwaka 2029. Matamanio yake hayo akaturidhia na akatupatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 216 ili tutekeleze mpango huu wa maboresho ya sekta ya mifugo. Na kwa mwaka huu peke yake Mheshimiwa Rais akanambia niwaambie, ameshatupatia tunazo mkononi shilingi bilioni 69.2 kwa ajili ya zoezi hili tunaloendelea nalo. Hongereni sana sana wafugaji wa nchi hii. Mheshimiwa Rais ameamua kutuwezesha hilo na ameniambia niwaletee hizo salamu kwa sababu anasema, tumemsikia kidogo mheshimiwa, alikuwa mwenyekiti wetu wa wilaya, amesema hapa kwamba tulitamani zoezi la utambuzi wa mifugo yetu lifanyike miaka miwili mitatu iliyopita, lakini haikuwezekana. Kwa nini haikuwezekana? Kwa sababu wafugaji tulimwambia Mheshimiwa Rais gharama ni kubwa sana kutoa 1,750 kwa ng'ombe mmoja kwa ajili ya alama ya utambuzi, kwetu tuliona ni gharama kubwa. Mheshimiwa Rais akasikia kilio chetu na mwaka huu kaja na huu mpango wa miaka 5 kwamba sasa tunaenda kutambua mifugo yetu bure kabisa. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ni msikivu, yeye anatuelewa, na ndiyo maana kanielekeza nije nilete salamu zake za upendo kwetu wafugaji wa nchi hii. Ndugu zangu, amesema mkurugenzi hapa, kwa nini tunakwenda kutambua mifugo yetu? Kwa nini tunakwenda kuchanja kitaifa mifugo yetu? Mmoja, mnafahamu alipoingia madarakani tu Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni kufungua mipaka ya nchi yetu ili mifugo yetu na mazao yake tupeleke sokoni ili bei ya mifugo yetu iweze kuongezeka na sisi wafugaji tuendelee kutajirika. Alifungua mipaka ya taifa letu, akatupeleka duniani, tukatoka kuuza tani 1,700 kwa mwaka mpaka sasa tunauza tani 14,774 kwa mwaka mmoja. Lakini Mheshimiwa Rais akaona hii haitoshi, bado tuna uwezo wa kuuza zaidi ya tani 100 kwa tani 100,000 kwenda juu, kwa sababu sisi kwa idadi ya mifugo Afrika sisi tunashika namba 2. Akasema hatujafikia lile lengo tulilotaka. Na kipi kinatukwamisha? Moja ilikuwa ni mifugo yetu haijawahi kuwa na chanjo ya kitaifa ya mara moja. Lakini pili, hatujui historia ya mifugo yetu. Ndicho kilichotukwamisha kufikisha tani 100,000 mpaka tani 1,000,000. Uwezo huo tunao. Mheshimiwa Rais akasema Sasa anaridhia mpango wa maboresho wa sekta ya mifugo kwa miaka 5, na tumeanza na tunakimbia mchaka mchaka. Tunachotamani kwenda kukiona, ndugu wafugaji wenzangu, ni kuona kila mfugaji anatoa ng'ombe zake, anatoa mbuzi na kondoo pamoja na kuku zetu zote kuja kuchanja. Hicho ndicho tunachotamani ili tuyafikie hayo malengo. Na malengo menyewe ndiyo niliyoyasema, lakini tunaenda kuijibu changamoto ya bei ndogo ya mifugo yetu. Huwa tunalalamika na tunasema mifugo yetu inauzwa kwa bei ndogo sana. Ni kwa sababu hatuwezi kuyafikia masoko mengi. Na sasa kile kizingiti kilichokuwa mbele yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kukiondoa ili tunufaike kwa pamoja. Kwa hiyo ombi langu kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, ukiwakilishwa na wewe Mheshimiwa DC wetu wa Bahi, ni kuhakikisha kampeni hii inakwenda kufanikiwa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Leo tumekuja kubonyeza kitufe mkoa wa Dodoma, twendeni tukimbie mchaka mchaka. Mheshimiwa Rais hakutuacha hivyo hivyo, amesema mkurugenzi hapa. Zimenunuliwa pikipiki 700, zimegawanywa kwa maafisa mifugo wetu nchi nzima. Hii 700 ni nyongeza ya tulizogawa mwaka jana. Kwa hiyo maafisa mifugo wanakwenda kuwa na pikipiki kwenye kila kata. Maana yake nini? Hatutarajii kuambiwa kata hii tumekwama kuchanja mifugo kwa sababu afisa mifugo hana usafiri. Mheshimiwa Rais ameshajibu hilo, na kwa hiyo tunachokitamani ni kuwaona maafisa mifugo wanatoka ofisini wanakuja saiti kama mimi nilivyokuja, ili tuwafikie wafugaji kule kule walipo. Mheshimiwa Rais hakuleta pikipiki peke yake kwa sababu alijua zitahitaji mafuta. Ameleta na fedha zote kwa ajili ya mafuta ya pikipiki zote ili tuwafikie wafugaji wetu. Kwa hiyo niwaombe sana sana wakuu wetu wa wilaya ndani ya mkoa wa Dodoma, wakuu wa wilaya nchi nzima, ili zoezi likakamilike kwa wakati, na kwa sababu ni kampeni ya kitaifa ina muda wa siku 60 tu, tuwe tumeshahitimisha kuchanja ng'ombe zetu milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17, pamoja na kuku zetu milioni 40. Hilo ndilo tulilotumwa kulileta hapa Bahi, ndilo tulilotumwa kulileta hapa Dodoma, ili tuendelee na mchaka mchaka mzuri. Niwashukuru sana sana wafugaji wa nchi hii wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Wafugaji Taifa, wenye viti wote wa mikoa pamoja na wilaya. Mmeifanya kazi nzuri sana ya kuhamasisha, na huu tu mnaweza kuona ni mfano, mifugo ipo ya kutosha. Leo tuko hapa Mayamaya, tutachanja mifugo yote, ng'ombe zote 400 ambazo ziko hapa. Hakuna ng'ombe inayorudi nyumbani bila kuchanjwa leo. Kwa hiyo maafisa mifugo mkiongozwa na mkurugenzi wetu wa huduma za mifugo, ng'ombe 400 zikamilike. Kesho tuhamie kwenda kata nyingine, wilaya nyingine, ili tukamilishe. Na natamani sana kaimu mkuu wa mkoa, na najua unajua kwa nini natamani hivyo. Natamani Dodoma tuongoze. Natamani Dodoma tuongoze kwa sababu Dodoma ni nyumbani. Sasa mkiniangusha nitasikitika sana. Lakini naamini kwa umakini wa dada yangu Rosemary Senyamule, mkuu wetu wa mkoa, tunakwenda kulikamilisha zoezi hili kwa ufanisi mkubwa. Sisi Dodoma ni wa mfano, tumesema wenyewe Dodoma fahari ya Watanzania, lazima tuhakikishe inabaki kuwa ni fahari ya Watanzania. Tunataka kuboresha mifugo yetu. Mheshimiwa Rais kaleta madume 754 kwa ajili ya kubadilisha mifugo yetu tulionayo, hasa ng'ombe zetu, ili kule sokoni tuweze kupata pesa kubwa zaidi. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane, tushikamane kwa pamoja ili tuyafanikishe haya. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais amesema pia, na sote tulimsikia, alisema katika jambo ambalo linamkwaza sana ni migogoro ya wakulima na wafugaji. Hilo jambo linamkwaza sana, katuelekeza tulisimamie, na kwenye kulisimamia mimi naleta ombi kwenu. Mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, nimepita kwenye mikoa mingine kote, nimelisema hili. Tunatamani kuona mifugo ya wafugaji wetu haifi kwa kukosa malisho. Itaachaje kufa kwa kukosa malisho? Ni sisi kuwaonyesha maeneo mahususi wafugaji wa nchi hii ili tuweze kuipangia mipango ya kuweka miundombinu ya maji pamoja na malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana na nikuombe kaimu mkuu wa mkoa, tuelezee, tupelekee salamu hizi kwenye halmashauri zote za mkoa wa Dodoma. Tunatamani ule mpango wa matumizi bora ya ardhi tukamilishe. Tukisha ukamilisha, sisi Wizara ya Mifugo tumechukua dhamana ya kuyasimamia maeneo yote ya wafugaji ili tuweke miundombinu. Lakini kabla ya kuweka miundombinu, tunatamani yote yawe na hati zinazosomeka, haya ni maeneo ya wafugaji, ili tuache kurandaranda, tunaingia kwenye mapori yetu, tunaingia kwenye hifadhi zetu, kwa sababu maeneo yetu yanavamiwa. Tumeamua kuyalinda sasa. Kwa hiyo niwaombe sana mtuhitimishie hilo la mipango bora ya matumizi bora ya ardhi, ili sisi tusimamie kipi tufanye vema, ili wafugaji wa nchi hii wanufaike pia. Kwa hiyo niombe sana sana tushirikiane, tushikamane ili tuwawezeshe wafugaji wetu kuondoka kwenye changamoto ya mifugo yetu kufa, lakini kwenye changamoto ya kuzungusha mifugo nchi nzima. Tutaweza tu tutakapokuwa na ardhi inayoelezwa hii ni ya wafugaji na tuweke miundombinu yetu yote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufugaji maisha yetu. Baada ya maneno haya, naomba niwashukuru tena kwa kutukaribisha, na sasa nipo tayari kwenda kushuhudia uzinduzi wa chanjo na utambuzi wa mifugo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza.
Ndani ya mfumo kuna namba za simu za mfugaji, na hii barcode ambayo sasa inasomeka kwenye mfumo. Kwa hiyo mnyama atakapokuwa amevalishwa hii heleni, popote atakapoonekana, ukiskani hii barcode itakuletea habari zote nilizozitaja na kuzieleza mahali hapa. Na tayari heleni hizi zina kielelezo kingine kwamba kushoto kwake kumeandikwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa maana heleni zote tutakazozitumia kwa nchi nzima, kushoto kwake zimeandikwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kifupi. Na heleni hii, Mheshimiwa Waziri, ina viwango vya soko la Ulaya na Marekani, haipatikani kwenye soko jingine. Tulifanya zoezi ya namna ambavyo namba hizi zimeandikwa kwa mionzi, kwa hiyo hazifutiki. Ukichukua kisu ukikwangua, itakuwa inakuanguka plastiki yenyewe. Lakini pia ina uwezo wa kukunjika kwa namna yoyote bila kukatika, lakini pia ni nyepesi, haiwezi kusababisha mnyama kujisikia vibaya wala kutengeneza kidonda. Na heleni hii hapa ndani, Mheshimiwa Waziri, ina sehemu za kufungia mbili. Ukiibana hadi mwisho haiwezi kuachana mpaka mnyama atakapochinjwa, na haiwezi kuachana labda sikio liweze kuchanika. Mheshimiwa Waziri, kwa faida nyingine ambayo hatukuieleza kule mwanzo ni kwamba kumekuwa na changamoto ya watu kulalamika wanakula mifugo ambayo mazao ya mifugo yenye mabaki ya dawa. Lakini kwa sasa heleni hii ya kielektroniki itatusaidia kuondoa kabisa changamoto hii, kwa sababu wanyama wote watakaofika kuchinjwa, afisa mifugo ataskani hii barcode na atajua kabisa huyu mnyama ametibiwa na ametibiwa na dawa gani na ametibiwa siku gani.
Na kwa hiyo kama masalia ya dawa bado yako ndani ya yule mnyama, hataingizwa kwenye mfumo wa kuchinjwa na atawekwa pembeni, na hiyo inakwenda kuongeza usalama wa chakula, lakini na usalama wa afya ya Watanzania. Baada ya maelezo haya, ninaomba sasa mgeni rasmi ulizie kutuzindulia pia chanjo ya kuku, ambayo kuna mama ameleta kuku wake hapa, ili sasa kaimu mkuu wa mkoa na mheshimiwa waziri mtatusaidia kutuzindulia chanjo hii kimkoa. Naomba kuwasilisha.
Niombe moja tu kwa sababu naona wafugaji wenzangu hapa, mnapokuwa mnasajili, hebu toeni taarifa zenu zote ili ziweze kuingia kwenye mfumo, kwa sababu moja ya faida tuliyosema ni kuzuia wizi ambao tumekuwa tunapambana nao muda mrefu. Mifugo yetu inaibiwa, na ikishaibiwa hakuna jinsi ya kumpata kwa urahisi, na hata akipatikana huwezi kusema hii alama ni ya kwangu, kwani alama ni ya kwako, ya kwangu ng'ombe wangu anazuiwa kuwa na alama hiyo? Hazuiwi. Kwa hiyo toeni maelezo yote, weka namba yako ya simu, jina lako kamili, kijiji ulipo, kwa sababu vyote vinatambulika kwenye alama yetu ya utambuzi, ili mfugo wako akipotea ni rahisi popote atakapokutwa mtu akisha skani, ikipigwa tu picha ile, hii alama ya utambuzi, namba yako ya simu inasomeka, jina lako linasomeka. Kwa hiyo hakuna jinsi tena kwamba utaibiwa mifugo yako. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, ndipo aliposema anatupenda sana wafugaji na anatamani tuongeze thamani ya mifugo yetu. Anaondokana na changamoto zote ambazo zilikuwa zinatukabili. Anaondokana na yale malalamiko yetu kwamba sisi wafugaji hatujawahi kupata ruzuku ya serikali. Ameileta ruzuku yote. Alama ya utambuzi ni bure, usalama wa mifugo yako ni bure, na chanjo ni karibu na bure kabisa. Ufugaji maisha yetu. Mwenyekiti, karibu sana bwana, nimekuona. Tumekufikia.
Asante, karibu.
Karibu sana. Haya. Natamani useme neno mwenyekiti.
Maisha yetu wanabahi oye, muna bahati ya mtende imeangukia. Sasa basi, mimi ni mshukuru mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Zamani chanjo nimemsahau mwingine dokta wa mifugo, nimemsahau mwingine waziri. Jamani, mnisamehe kwa hilo, kwa sababu nina furaha mpaka miguu inatetemeka. Sasa basi, zamani kulikuwa kuna chanjo, watu wanaficha mifugo. Kuficha kwa mifugo hizo, wanasema eti zamani walikuwa wanasema kuna tangatanga, lakini tangatanga ilishaisha, ilikuwa ina wakoloni. Leo hii tunajitawala sisi. Leo hii tunaficha mifugo isichanjwe. Kwa maana ipi? Ufugaji, maisha yetu. Napenda sana kuwashauri wafugaji kwa fursa hii iliyopatikana, wajiachie, wafanye mambo yao. Haya mambo yako Tanzania nzima. Utakapoficha mfugo wako, wewe mwenyewe unajifikia mali yako, hatima yake ukishaibiwa. Na kwanza naweza nikaja kuichukua tu mimi nikaenda naye, haina alama, utaniambiaje? Wazungu si wajinga, kila gari anayoitengeneza lazima iwe na namba yake. Hata ikipotea ikienda Kenya inaeleweka imetoka wapi na gari ni ya nani. Sasa basi, jamani, niwashukuru sana. Mimi naitwa Saramba Ngokwai Mataji, Ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji kanda ya kati. Nilianzia wilaya ya Chemba pamoja na Kondoa. Nimezunguka sana juu ya hii chama cha wafugaji. Nilikuwa na gari mpaka imeshakuwa mkweche, napita kila mahali, wananicheka, wananiambia wewe unashughulikia jambo la watu wengi hawatoki. Nikawaambia iko siku Mwenyezi Mungu atatukumbuka. Sasa leo hii nitaenda kuwauliza, niwaambie lile mliokuwa mnanicheka sasa nawacheka nyinyi.
Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwa hiyo tumempata rais wetu, ni mzuri, ametujali. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawaomba kitu kimoja, tuitikie muitikio, tuitikie muitikio. Na Mheshimiwa Dokta, mimi nikupongeze, lakini tuamke mguu kwa mguu. Wale wanayesema wa viongozi tuwashike, wao watuonyeshe wafugaji wao wapo. Walisema mchawi mpe mtoto akulelee. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa kanda pamoja na mkoa huu na mkoa wa Singida. Kwa hiyo niko tayari kuwa pamoja na wewe Dokta, tutembee, tuimarishe mifugo yetu, tupate masoko. Kwanza nilisikia hapo usemi mmoja wanasema zitauzwa Amerika, na mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Nitawaambia wafugaji, mlikuwa mnanicheka, leo Mama Samia Suluhu Hassan kaisha turuzuku, kanikumbuka mimi. Mlikuwa mnasema mimi mshenzi, nawaletea watu. Sasa mimi natangulia niende wapi? Amerika. Nyinyi mtabaki hapa. Jamani, baada ya kusema hayo, ninayo mengi ya kusema, lakini twendeni kwenye utendaji wa kazi. Mengine tutajaziana baada ya kumaliza kazi. Baada ya kusema hayo, sitakuwa na mengi. Asanteni sana.
Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Waziri, uko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa hii chanjo. Naomba uanze kwa huyu kuku ambaye ameletwa na mmoja. Mwenye kuku yuko wapi? Asogee tu hapa. Sogea tu hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Amy Stanley.
Emi Stanley Mazengo. Unatoka wapi?
Mama.
Unatoka Mayamaya. Asante. Umeona Mheshimiwa Waziri? Haya, huyu kuku ndo anazinduliwa, anawekwa hii dawa ya chanjo ili kumfanya asiwe kupata na maradhi kwa
Mtazamaji wa Channel 10, zoezi ambalo linaendelea kwa sasa, waziri wa mifugo Dr. Ashatu Kijaji anazindua chanjo hii, na kama tunavyoona ni kuku huyu amepatiwa tone hili la chanjo, ikiwa ni ishara ya uzinduzi wa chanjo hii katika wilaya Bahi, kwamba chupa moja kuku 200. Ni zoezi ambalo linaendelea hapa katika wilaya hii ya Bahi mkoani Dodoma, ikiwa ni hitimisho la
Kwamba chanjo hii ni salama, anapewa mnyama mwenye mimba na mnyama anayekamuliwa, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo mtu asifiche, asije akaficha wanyama wake kwa sababu ni wana mimba ama wananyonyeshwa, akaacha kuwaleta kwenye chanjo. Wote watahusika kwenye chanjo na chanjo ni salama.
Mwachie hili sikio.
Ipindue, ipindue.
Mfumo wetu unaitwa utambuzi. Mfumo huu uko mahususi kabisa, kwanza kumsajili mfugaji, eneo lake alipo na aina ya mashamba yake, kama na shamba moja zaidi ya moja, kama ni ya kuku, kama ni ya mbuzi, ng'ombe, yote yatasajiliwa. Tukishamsajili mfugaji kama mfugaji, sasa tutasajili mashamba yake. Wengine wana mashamba ya kuku, wanafuga kuku, ng'ombe, mbuzi, wote tutawasajili. Tukishawasajili wote, sasa tutakuja kumsajili mfugo wake. Kwa mfano hapa sasa kwenye mfugaji wetu anaitwa Jackson, tushamsajili. Sasa tunasajili mfugo wake ambaye ni ng'ombe. Ukiangalia mfumo huu wetu, kuna eneo la kuchagua ni aina gani ya mnyama. Hapa tuna ng'ombe wetu, tumeshachagua ng'ombe. Sasa kuna sehemu ya kuskani utambuzi wake ambao ni hii ya tag ambayo amewekwa hapa, tumeshaiskani. Ukiangalia, ukikliki tu hapa itaonyesha sehemu ya kuskani, na ikishasoma tu hiyo kodi, hamna haja ya kuandika, itasajili yenyewe aina ya kodi, ikimaanisha kama tulivyoelezwa na mkurugenzi wetu hapa, itaonyesha nchi, itaonyesha mkoa, itaonyesha wilaya pamoja na namba muhimu ya mfugo wetu. Mfugo wetu pia tutamsajili aidha ni jike au dume, tutasajili rangi yake na chini tutasajili na umri wake. Sambamba na utambulisho wake, pia tutachukua picha ya mfugo wake. Tutakapo skani huu utambuzi wake, mwisho wa siku itatutupa ni aina gani ya mfugo, ni ana umri gani, ana rangi gani, ana utambuzi gani na ni eneo gani. Zote hizi zitachukuliwa na mfumo wetu. Mkurugenzi pia aligusia matibabu ya baadaye na ufuatiliaji utakaoendelea baadaye. Matibabu yote na shughuli zote za mifugo zitafanyika ndani ya mfumo huu. Ndio maana mkurugenzi alitugusia akatuambia, utakaposkani utajua mfugo ametibiwa lini na dawa gani, eneo gani na huduma gani nyingine zozote ambazo amepata huyu mfugo. Tunaweza tukamkuta mfugo huyu anazurura sehemu fulani, unaskani tu ule utambuzi wake, utajua ni mfugo wa nani, namba yake ya simu, eneo na wapi, na kama ameibiwa ni rahisi kujua na kumrudishia mmiliki wake. Kwa kiufupi, huu ndio mfumo wetu. Na huyu ambaye tulikuwa tumeshamweka tagi, data zake zote zinaonyesha kwenye mfumo huu. Kwa ufupi, Mheshimiwa DC na mkurugenzi wangu, hayo ndio matumizi ya mfumo wetu wa utambuzi na manufaa yake kama mkurugenzi alivyokuwa amegusia.
Mheshimiwa, umeshaona kila kitu?
Labda tuskani.
Kwamba halmashauri hii kwa leo wamechanja kiasi hiki, na leo tunaposimama hapa mbele yenu, tangu tumelianza zoezi hili la kwenye mikoa tayari tumeshachanja mifugo 5,600,000 na chenji kadhaa. Kwa hiyo tunatamani sasa kila siku saa 10 ikifika, mkurugenzi wa halmashauri tusaidie kufeed data kwa mkurugenzi wetu wa huduma za mifugo ili tujue zoezi tunapokwenda kulihitimisha, tuwaambie Watanzania na tuiambie dunia kwamba ile thamani aliyotamani kuiongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mifugo yetu tumehitimisha kwa ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17 na kuku zetu milioni 40, na tuko tayari kwa mwendo kwenda duniani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ufugaji maisha yetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza, na tunawaacha hapa maafisa mifugo. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wataendelea na ng'ombe zote 400 ambazo ziko hapa na mbuzi zote 200 zilizopo, wahitimishe kabla kesho hawajahama.
kwenda kwenye eneo jingine. Nakushukuru sana mkuu.